محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea na tafsiri ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idha qara'ta al-Qur'ana, na unaposoma Qur'ani ewe Muhammad, ja'alna bainaka, tunaweka mbele yako, baina yako, wa baina alladhina, na baina ya wale ambao la yu'minuna bil akhirati, ambao hawaamini akhira, wao wakanusha akhira, hakuna malipo, hakuna adhabu, hakuna lolote, hakuna chochote. Hijaban mastura, tunaweka unaposoma Qur'ani wewe Muhammad, tunaweka baina yako na baina ya wale ambao hawaamini akhera hijaban, tunaweka pazia mastura linalowafinika. Yani wa idha qara'ta ya Muhammad alqur'ana ala haula'i almushrikina alladhina la yusaddiquna bil akhirati ja'alna bainaka wa bainahum hijaban khafiyan yahjubu anhum fahma alqur'ani wa idraka asrari wa hikami. Yani Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaposoma Qur'ani tunaiweka pazia yenye kuwaziba na wewe, baina yako wewe na wale ambao hawaamini akhera, tunaiweka pazia kwamba watu hawa wawe hawatoifahamu Qur'ani na kuijua siri zake na hikma zake. Liwaziwie hili wasifahamu kuifahamu Qur'ani tukufu. Aya kama hii mwenye tafsiri Adwaul Bayani fi Idahi al-Qur'ani bil-Qur'ani ya Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti asema aya kama hii ina tafsiri mbili, namna mbili. Tafsiri ya kwanza kwambia ina maana kwamba wewe mtume unaposoma Qur'ani tunaweka baina yako na wale ambao hawaamini akhera, tunaweka pazia, kiziwizi ya kiziwizi hicho cha kuwazibilia hao ambao hawaamini mambo ya akhera, wawe wakitawazibilia wasiweze kuifahamu Qur'ani na kuijua, ili wasifahamu iwe isiwe ni manufaa kwa wao kuwanufaisha Qur'ani. Asema aya kama hizi ni ushahidi, aya kama hii, kuna na aya zenye ambazo zina ushahidi kuhusiana na maana haya, aya nyingi. Katika miongoni ya aya ya kutolea ushahidi aya kama hii, kuwa wanawekewa pazia ili kuwazilia wasifahamu Qur'ani, wasije wakanufaika nao. Lakini wale ambao hawaamini mambo ya akhera, hawaamini akhera, wamekata kabisa wao. Asema kama neno la Mwenyezi Mungu aliposema katika sura Fussilat aya ya 5, waqalu qulubuna fi akinnati, na wakasema kwamba nyoyo zetu ziko katika zifiniko zilofinikwa, mimma tad'una ilayhi, kwa hayo unayotuita sisi, unaotulingania, nyoyo zetu ziko katika vifiniko. Wa fi adhanina waqrun, na katika masikizi yetu pana uziwi. Wa min bainina wa bainika hijabu, na baina yetu sisi na wewe pana pazia. Hata ukatuambia nini, sisi hatuwezi kusikia, hatuwezi kuona, hatuwezi kupokea unayoyasema. Fa'mal innana amilun, fanya utakayoyafanya na sisi tutafanya tutakayoyafanya. Hii ndio tafsiri ya kwanza kwa aya hii, wa idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, ni kuwa wamewekewa pazia, nyoyo zao zimezibwa na masikizi yao pana ziziwi, ili kuwazilia kuziwiwa zile nyoyo zao zisije kunufaika na Qur'ani tukufu. Akasmaana ya pili, wajibu wa pili, kwamba muradi mapendeleo ya pazia hii iliyowekwa, kwamba mtume anaposoma Qur'ani inawekwa pazia baina yake na baina ya wale ambao hawaamini, ni kuwa Mwenyezi Mungu anamstiri mtume na kumuhifadhi, kuwa pale anaposoma Qur'ani yale macho ya makafiri maadui zake ambao wataka kumfanyia shari, basi wao huwa hawamuoni mtume sallallahu alaihi wasallam huko, lakini hawamuoni yupi. Ndipo akasema mwenye kitabu Ad-Durrul Manthur asema katika azungumza kuhusiana na aya hii kwamba akhraja Abu Ya'la wa Ibn Abi Hatim wa sahahahu wa Ibn Mardawayhi wa Abu Nu'aym wal Bayhaqi ma'an fi Dalail, aonesha kwamba Mwenyezi Mungu huweka pazia baina ya mtume na wale ambao hawaamini akhera, wanaopinga, wale maadui wenye mashingo na mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kumdhuru, basi Mwenyezi Mungu huweka pazia akaziba macho yao, wakawa wao hawamuoni mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatoa ushahidi kwamba imepokewa kutoka Asma bint Abi Bakar radhiyallahu anhu qalat lamma nazalat tabbat yada Abi Lahab, ilipoteremka aya hii, sura hii ya Abi Lahab, mke wa Abu Lahab Ummu Jamil akawa antafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kumdhuru. Abu Lahab na mke wake Ummu Jamil Walikuwa maadui wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal, Abu Lahab tena alikuwa ni ami yake Mtume, lakini aliwekwa mstari wa mbele wa kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasaidiana na bibi yake Ummu Jamil. Mwanamke huyu alikuwa akitukua miba akiiweka ile njia pitia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya kumuudhi Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, na akenda na fitina huku na huku, kuwaziria watu wasingie katika Uislamu, kuwaziria watu wasimfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwanza tuende tuone iliteremka tabbat yada sababu gani, ndipo tutazidi kuelewa vizuri. Ibn Abbas radhiallahu anhuma asema sababu ya kuteremka sura kama hii, ilipoteremka aya ya kuambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa andhir ashiratakal aqrabina, waonye wahofishe jamaa zako wa karibu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akenda akapanda katika mlima wa Safa, Jabalu Safa, akawa yuwaita yuwanadi, ya bani Fihr, ya bani Adi, yale makabila wa Makureish makubwa makubwa, akawanadi sema. Kukakusanyikana hapo watu wengi, kuna nini Muhammad leo? Ambaye hakuweza kwenda akampeka mtu kwenda kusikiliza kuna nini. Tenda mpaka wakakusanyikana, Mtume akawaacha wamekusanyikana. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia hivi, mwaonaje leo nitawaambia katika huu jangwa, huu ni jangwa la Maka, pana majeshi ya farasi wataka kuja kuwashambulia nyinyi, je, mutaniamini? Cheki zile akili zao wote, qalu ma jarrabna alayka kadhiban, kwamba naam, tutakuamini, hatujawahi kwako wewe kusikia urongo kutoka kunuka kwako wewe Muhammad mpaka saa hii hatujawahi hata siku moja kutuambia jambo la urongo. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mpaka wakimwita al-amin, mwaminifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inni nadhirun lakum baina yaday adhabi shadid, basi nitakalokuambia ni hili, mimi ni muonyaji kwenu nyinyi, nimeletwa mbele yangu pana adhabu kali ambaye hatoniamini. Aliposema maneno haya, ammi yake Abu Lahabi lililomtoka akamwambia, tabban laka ya Muhammadu, mwana kuangamia ewe Muhammad, uangamie. Alihadha jamaatana, umetutoa majumbani kwetu, umetuacha shughuli zetu, umekuja kutukutanisha sisi kwa jambo hili. Tabban laka, mwana kuangamia wewe. Makosa gani aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtu kuambia mimi ni maonyaji kwangu mimi kwenyu nyinyi, huwa ni kosa, huwa pinzwa, hulaniwa, hupigwa vita. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ahkamul hakimin. Akaja akaletwa Jibril alayhi salam kutoka mbinguni kuteremka kuja kumjibia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikateremka Surat Lahab, kaambiwa tabbat yada abi lahabi wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abi Lahab na ishangamia nzima. Sayasla naran tabbat yada abi lahabi wa tabba. Kisha Hukumu imeshatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio angalia ikhwatul aiza, kwa Qur'ani ni miujiza, miujiza ya milele aliopewa Mtume kutuletea sisi umma wake. Angalia kuanzia hapo, tabbat yada abi lahabin wa tabba, kuanzia hapo mpaka leo hakuja akasema basi shaslimu mimi. Ikiwa alikuwa shaslimu, ngalikuwa kuna watu tabbat yada abi lahabi, ishapigwa muhuri, hakubadilika, ni hivyo hivyo. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma ghana anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabi wa imra'atuhu hammalata alhatabi fi jidiha hablum min masad. Yeye na bibi yake pia mbebaji kuni za fikra. Sasa ilipoteremka sura kama hii, basi yasema Asma kwamba lipoteremka tabbat yada abi lahabin wa tabba, alikuja al-Aura Ummu Jamil, mke wa Abu Lahabi, na mkononi mwake ametukua jiwe, humtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku akawa husema kumtukana Mtume, mudhammaman abaina mudhammaman asaina wa amrahu abaina wa dinahu qalaina. Yani amtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tumemuasi huyu na jambo lake tumelikataa na dini yake tumeitupa, tuitaki. Keja akamwona Mtume amekaa pamoja na Saidina Abubakar radhiallahu anhu huko ubavuni kwa Mtume. Abubakar akaona yule mwanamke yuaja, aja kwa shari yule na abeba jiwe, akamwambia Mtume, yuaja yule na mimi nakuogopea. Mtume akamwambia, innaha lan tarani, hatoniona, mwate aje. Mtume akasoma Qur'ani kujihifadhi kama alivyomwambia Mwenyezi Mungu, idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Akaja akasimama kwa Saidina Abubakar, akawa humuona Saidina Abubakar hamuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume kwa hapo hapo akamwambia, ya Aba Bakari, ewe Abubakar, balaghani anna sahibaka hajani, imenifikia mimi habari kwamba mtu wa rafiki yako ameshambulia mimi. Ule mwanamke amwambia Saidina Abubakar, mke wa Abu Lahab. Saidina Abubakar radhiallahu anhu akamwambia, la wa rabbi hadha albayt ma hajaka, sivyo hivyo, na hapa kwa nyumba hii hakukushambulia. Fansarafat, akaondoka na yeye, wahia taqul, na akawa husema, hakika wameshajua Makureishi kwamba mimi ndi binti wa bwana wao wa Makureishi. Akenda zake asimuone Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio hii aya ina maana kwamba unaposoma Qur'ani tunaweka baina yako na baina ya wale ambao hawaamini akhera, tunaweka pazia ambao pazia hiyo linawafunika, hawakuoni kutaka kukudhuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alihifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahu ya'simuka minan nas, Singo mwenye kukuhifadhi. Ni mara ngapi alihifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Amekaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari moja amekwenda vitani, amekaa chini ya mti, Masahaba wamepambanukana, wale wamekwenda huku mara kwenda huku, mara stuka, akistuka Mtume kuna mbedi mmoja amemsimamia na upanga, ombe haya, nani atakayekuokoa na mimi? Mimi nakutafuta siku zote na upanga mimi, na hakuna mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Allah, Mwenyezi Mungu ndiye atakayeniokoa mimi. Hapo hapo ule mtu alipatikana na hofu na nini, akatetemeka, upanga ukapotea. Mtume akautukua yeye sallallahu alaihi wasallam, akamwambia haya, waman yamnauka minni, nani atakayekukataza kukuzuilia na mimi sasa? Akumaliza ni nani? Akamwambia la ahada, hakuna yeyote. Fa'fa anhu, akamsamehe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia nimekusamehe. Ule mtu akaenda huko kizunguka, sema ni mtume kweli. Akija akasilimu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hadha huwa alhabibu almustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namna hii, wallahu ya'simuka minan nas. Wale maadui walikuwa wakenda mbio kutaka kumdhuru bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ikawa ni kuwekwa pazia, hawawezi kumdhuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idha dhakarta rabbaka fil Qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia bwana Mtume, wa idha wahadta Allaha, ukimpwekesha Mwenyezi Mungu, wa anta tatlu alqur'ana, na wewe ukawa huku wasoma Qur'ani ukampwekesha Mwenyezi Mungu, ukataja kalimatu la ilaha illa Allah mbele ya hawa makafiri, farra almushrikuna min dhalika harban min istimai tauhid, wanakimbia wakaenda zao mbio kwa sababu ya kukimbia kusikia kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, kwenda mbio wao hawataki kusikia jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, linawaunguza, linawachoma. Kalima la ilaha illa Allah, Mtume akawasoma Qur'an na wao wako, Mtume akiwatajia kalimatu la ilaha illa Allah, basi hupa mgongo wakaondoka kukimbia, bu'dan wa karahia, waenda kimbilia waanda mbali na wakachukia kuchajiwa kilima cha la ilaha illa Allah, ambao ni kilima kikubwa, kalimatu tauhid, kilima cha kumpwekesha Mwenyezi Mungu mmoja tu. Wao wasikia tabu, wasikia dhiki kwa kutajiwa kalimatu la ilaha illa Allah, kilima ambacho mwenye kushikana na la ilaha illa Allah amefaulu, mwenye kupigana kwa kalimatu la ilaha illa Allah atafuzu. Mtu kalimatu la ilaha illa Allah ambaye Mtume asema atakayekuwa mwisho wa maneno yake pale hufa, maneno yake ya mwisho ni kawa la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, taingia peponi. Mwenyezi Mungu atufishe katika kalimatu la ilaha illa Allah, kalimatu kikubwa. Faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, nashika kamba nzito isokatiki, kalimatu la ilaha illa Allah, kilima kikubwa. Lakini wao wanapotajiwa kitajwa Mwenyezi Mungu wao husikia vibaya, kama Mwenyezi Mungu anawatuambia wa idha dhukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Anapotajwa Mwenyezi Mungu peke yake wanachukia, zinachukia zile nyoyo za wale ambao hawaamini akhera. Cha Mwenyezi Mungu wao huchukia. Wa idha dhukira alladhina min dunihi, akitajwa asikuwa Mwenyezi Mungu wakatajwa waungu wao, idha hum yastabshiruna, wao hufurahi. Kwa hiyo Muislamu mwenye imani mwenye nini, akitajwa Mwenyezi Mungu huwa yeye afurahi, yeye awadidi hofu. Alla innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Lakini kinyume, ambao hawakupata neema ya imani, wameingia wamepata kufrun, nyoyo zimejaa ukafiri, basi huwa wana chuki na utukivu anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatul aizza, tusiwe na sifa ya kuchukia akitajwa Mwenyezi Mungu. Lazima Muislamu akitajwa Mwenyezi Mungu apende, asikie raha, avutike, awe na hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe na kinyume kama hawa ambao kwamba hawaamini akhera. Hawa akitajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hutukia na wakasikia vibaya. Waja'alna ala qulubihim akinna, na tukaweka juu ya nyoyo zao akinnatan, vifiniko, an yafqahuhu, wasije kuifahamu Qur'ani. Wa fi adhanihim waqra, na tunaweka katika masikio yao uziwi, tunaweka uziwi wawe hawasikii. Wa idha dhakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura, na unapompwekesha Mola wako wakati unaposoma Qur'ani ukamtaja kalimatu la ilaha illallah, basi wao wanapa mgongo na kukimbia, hawataki kusikia kalima kama hii. Nahnu a'lam, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, nahnu a'lamu bima yastami'una bihi, sisi tunajua mwisho ya kujua sababu ya kuja kusikiza Qur'ani kwa ajili yake kujisikiza Qur'ani, situajua sababu yao. Si jambo la kutaka kuamini, si jambo la kutaka kunufaika, ni alistihzau wa sukhriya, ni kutaka kufanya istihzai tu na kufanya shere na udanganyifu tu, ndio lengo lao. Wao huja kunini? Kusikiza Qur'ani. Idh yastami'una ilaika, wanapokuja kukusikiliza wewe, wao lengo lao huwa ni istihza, kufanya istihzai tena kukejeli. Mufassiruna wasema kana almushrikuna yajlisuna inda nabii sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wale mushrikina wakikaa mbele ya Mtume, mudhhirina alistima, wakijidhihirisha kusikiliza ile Qur'an, na ilivyo ni kwamba wao wamekusudia alistihza. Ikateremka aya hii kumpumbaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwambia idh yastami'una ilayka wa idh hum najwa hina yastami'una ila qira'atika ya Muhammad, pindi wanapokusikiliza, wanaposikiliza kile kisomo chako ewe Muhammad, kisha wakawa wanaoneana na kuzungumza kwa siri. Idh yaqulu dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura, wakati wanaposema hao waovu, nyinyi hamumfuati isipokuwa mwamfuata mtu aliyerogwa, ili Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma hawa makafiri walikuwa wakaenda kumsikiliza Mtume kusoma kisomo chake anaposoma, kama ilivyokuja katika Muhammad bin Ishaq as-Sira kwamba hadathani Muhammad bin Muslim bin Shihab az-Zuhri annahu hadath, kwamba Abu Sufyani bin Harb wa Abu Jahl bin Hisham wal Akhnas bin Shariq bin Amr bin Wahb al-Thaqafi walitoka usiku kwenda kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye Mtume alikuwa akiswali nyumbani kwake. Kila mmoja akatukua makao yake bila kujuana.
Yule akaenda kaambata mahala fulani, yule akaenda kaambata huku, leo bila kujuana. Kila mmoja akawa ameweka sikio kusikiza kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila mmoja hamjui mwenzake kwa kuna mwenzake. Kaendelea sikiza mpaka alfajiri ilipochomoza. Sasa kila mmoja wanawaka mbele zangu nyumbani. Sasa kila mmoja wa nyumbani amefuata njia ile, wakaenda wakakutana, wewe utoka wapi? Na wewe utoka wapi? Na wewe utoka wapi? Ah, jamaa, namna gani tusifanyeni hivi? Tusije wewe kwenda kufanya nini, nao kwenda kufanya nini? Wakawa sasa ni kulaumiana wao kwa wao, tusirudi tena basi, iwe ndio mwanzo ndio mwisho, ndio mwanzo mwisho, kwenda zao. Enda siku ya pili, kule maana kwenda ule hatakuja. Wote wakaja njia mbalimbali, kila mmoja akaziwia pale kama msikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposoma Qur'an. Mpaka ikimalizika wakati wa kuondoka, wakipita njia wakaenda wamekutana. Ah, jamaa, vipi mambo haya? Sisi tusema tusije kusikiza nyuma watu aja. Sasa kwa nini twafanya hivi? Sasa wale sufahaukum, wale wajinga wenu, wajinga wetu wakituona twafanya hivi wataingia shaka katika moyo, wameje kumfuata bwana. Sasa tusije. Siku ya pili, siku ya tatu, kila mmoja anatakwenda, nani tanijua? Wakenda kila mmoja akaambata mahala pake. Alipoambata mahala pake mpaka alipomalizika ule wakati, wakaenda wakipita ndio wamekutana. Jamaa, mbona tufanya hivi sisi? Haya mambo gani tufanyayo sisi? Tujamsikiliza na tupepa maahadi, tusije twaja tena. Sasa baadhi yao sema sasa itakuwa haya mambo haya yatatuletea shida, tupaneni ahadi kwamba hatutorudi. Mambo haya hatutorudi. Ilipopambauka, Akhnas bin Shariq akatukua fimbo yake akatoka mpaka akaenda kwa Abi Sufyani nyumbani kwake, akamwambia Abi Sufyani, nipa habari ya Aba Hanzala, vipi rai yako na mawazo yako katika yale uliyoyasikia yakitoka kwa Muhammad? Hebu nieleza. Abi Sufyan akamwambia, ya Aba Thalaba, wallahi laqad sami'tu ashya'a a'rifuha, nimeyasikia mambo ambayo nayajua, wa a'rifu ma yuradu biha, na nimeyajua yanayopendelewa, yale mambo yanayopendelewa nini, na nimeyajua na nimeyasikia mambo ambayo siyajui maana yake na siyajui yapendelewa nini. Akhnas akamwambia, na mimi ni hivyo hivyo kama ulivyosema wewe. Akatoka Akhnas akaenda kwa Abu Jahal, kaingia nyumbani kwake, akamwambia ya Abal Hakam, alikuwa kichwa Abal Hakam, baba wa hikma. Mtume akamwita Abu Husi Abul Hakam, huni Abu Jahali, baba wa jinga, mtu mwenye hikma ufanya hivyo. Akamwambia, haya bwana, vipi rai yako katika ulioyasikia kwa Muhammad wewe? Sote tumekwenda huko tukaenda tukiyasikiza, vipi? Akamwambia, ulisikia nini wewe? Nilisikia nini? Mpinzani ni mpinzani, muovu ni muovu. Amwambia, sisi twagombana na Banu Abdi Manafi, twagombeana utukufu, cheo. Wao wakilisha chakula wakasulisha, wao wakibebesha ngamia kadhaa nasi hubebesha, wakitoa mali kadhaa nasi hutoa. Sasa wao wamedai kwamba sisi tuna mtume huletewa wahi, sisi hatuna hili. Kwa hivyo akamwambia, wallahi la nu'minu bihi abadan, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hatutomwamini kabisa, wala nusaddiqu, wala hatutomfanya mkweli, tutampinga maisha yetu. Ule Akhnas akaenda zake. Hii ndio waliokuwa wale maadui za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimpinga kwa inadi na dhuluman wa uluwan, na kwa kujiona na kibri, si jingine. Walikuwa wajua kwamba hii ni haki na huu ni kweli.
Mungu akamwambia undhur kaifa dharabu laka al-amthal, angalia wewe Muhammad na ustaajabu, kaifa yaquluna, vipi wanakupigia wewe mifano. Ma mifano mingine kaifa yaqul taratan anka innaka sahirun, wanakupigia mifano kwamba wewe ni mganga, wewe si mganga. Wa taratan innaka shairun, mara nyingine wakwambia wewe ni shairi. Wa taratan innaka majnunun, kwambia wewe ni mwendo wazimu. Hizi sifa zote walimpa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hizi alikuwa si sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanakupigia mifano. Fadhallu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema waqad dhallu bihadha albuhtani wazur, wamepotea kwa upuzi huu na urongo huu walikuwa wakisema mganga, mwendo wazimu, shairi. Fala yastati'una sabila ay la yajiduna tariqan ila alhuda walhaqi, hawatopata njia ya kwenda ya kuongoka na katika na kufuata haki iliyo wazi. Hao wamepigwa mihuri. Ikhwatul aizza, hizi ndizo aya tulizobahatikiwa kuzifasiri leo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.